Hapo hapo msikilizaji, tumeshuka mwambao sasa eh? Yaani tunaselelea kwenda kitaratibu kitaratibu, na nayo msikilizaji vile vile. Awamu ni ya mwisho, awamu ni ya mwisho kabisa. Funga kazi msikilizaji, kipindi kizima Safari Kazini. Ikiwa ni awamu ya mwisho kabisa, awamu ya tatu, ambayo katika awamu hii jamani tunaselelea kitaratibu namna hivi. Alafu si unajua ikifika tena mida ya saa 6 pale unusu, msikilizaji, moja kwa moja tunazama jikoni. Tutakuwa tunaandaa mapochopocho rasmi hapa tuweze kula jamani, kwa sababu ndo masaa. Kwa wale wanafunzi bwana, ukiwa pale shuleni unajua pia nasi tulikuwepo eh? Haya ndo masaa ambayo bwana, kama mwalimu wa physics ama chemistry yuko darasani eh? Kwa wale wa primary kama ni mwalimu wa hesabu ndo yuko darasani eh? Unaanza kupiga piga mahesabu kwa sana, unamwangalia usoni, unasema mwalimu usongi bwana, alafu unajua unaambiwa ati math ziko double eh? Mulianza saa 6 hapo munakanyaga yote yote mpaka saa 7 na dakika 15 hivi eh? Sasa unajua wewe mwenyewe umeanza kujiseti bwana, unafikiria kuna kachakula, lakini unaambiwa kwamba na alafu unajua tulikuwa tunasoma shule ambazo zilikuwa karibu karibu na masoko sana. Sijui mbona, unajua ilifika mahali nikaanza kujiuliza mbona watu walikuwa wanafanya hivi, wanajenga shule karibu na soko soko eh? Karibu na maboma za watu watu. Sasa unajua ikifika mida ya saa 7, saa 7 hivi, saa 6 hivi, ai, kuna mama anaamua tu kutesa watoto wa jirani, anaamua kutesa watoto wenyewe, anachukua kitunguu na nyanya anaweka kwenye sufuria bwana, na anawaachilia. Sijui alikuwa wanafungua madirisha na milango au nini. Ai, harufu ambayo inawapata pale jamani, ai, sisemi kitu mimi, tuliumia sana. Acha sasa hivi pia wale ambao wapo shuleni waumie. Kumbuka tu msikilizaji kwamba pia zinaachalika dakika 22 baada ya saa 6, ikiwa ni show babu kubwa msikilizaji, na kuletea moja kwa moja tu kazini, yani kuhakikisha kwamba tunajituma vile ambavyo tunajituma, lakini kumbuka kwamba tarehe 18 mwezi wa 10 2023 msikilizaji, ni KITALE National Show. Hey, utakosa hii maana sisi pia hapa ndani ya Radio Safari Kenya msikilizaji, tutakuwa tunakupeperushia mambo mbashara kutoka pale pale KITALE National Show. Hey, hapo hapo tutakuwepo msikilizaji, show ground itakuwa kimechimbika bwana, kutakuwa kumejaa. Unataka kujionea wanyama wa aina yoyote, unataka kujionea mimea ambayo haujawahi iona, eh? Unataka kujionea pia watu wa kukula dansi, watu ambao hujawasikia lakini wanapiga densi eh? Unataka kujionea pia watoto ambao wanaweza kufanya sarakasi eh? Sarakasi za aina yoyote. Ai, msikilizaji wa Radio Safari Kenya, usipitwe na uhondo kama huu, maana ni pale pale KITALE National Show kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 21. Yaani tutakuwa tunawakilisha bwana ndani ya Radio Safari Kenya. Usikose, kwani ukikosa wewe utakuwa unapoteza mengi sana. Kwa hivyo wewe ambaye pia unakuwa ni mtu ambaye unapenda pale masuala ya utamaduni wa kwetu, pia masuala ya kujua vitu vya kwetu vinawekwa namna gani, tutakuwa tunavitizama tu pale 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 kwenye show. Umaiona ng'ombe wa miguu 16? Hey, hey. Ng'ombe mwingine ana mguu mmoja, mwingine ni miguu miwili. Umewahi ona kondoo ambaye ana mikia minne? Sasa wewe kuja pale, kuja pale show bwana, kuja pale show ground. Ai, mambo yatakuwa yanaonyeshwa moja kwa moja pale. Kumbuka ya kwamba itakuwa ni siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi pale kutakuwa kunapigwa ngoma kuruka. Wanasarakasi watakuwepo bwana. Alafu watoto wetu bwana, kuna vitu bwana, yani mtajienjoy. Alafu unajua kiingilio bwana, naambiwa kwamba shilingi 200 tu, 200 tu, 200 tu peke yake. Alafu 150 kwa watoto wadogo. Alafu kwa wale ambao wanapiga kambi pale, wewe unapiga kambi pale kuanzia juma lianze mpaka liishe. 3K peke yake kwani iko nini? Alafu itakuwa inapendeza sana. Wale watu special bwana ni 250 tu. Alafu unaingia kwenye KITALE National Show msikilizaji. Usikose msikilizaji wa kwangu, kwani itakuwa inapendeza kwa sana. Kando na hiyo pia msikilizaji, wale ambao wanafuatizia pia kanisa la Kiadventista ama SDA wapo na mkutano pale wa Injili hapo inaitwa Railways hapa Kitale jijini, tukipita pale karibu na stage kuna mkutano umewaka moto sana, umewaka moto sana. Naambiwa kwamba yapo mafundisho, mafundisho bwana yanaendelea pale hapo hapo tu Railways pale inaitwa City Crusade. Kuna mchungaji bwana, mchungaji anakwenda kwa jina Boateng kutoka pande za Ghana pale, anapiga Kiingereza unafikiria amekunywa na maji eh.
Alafu kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Elda Emuria. Alafu kuna jamaa fulani bwana, unajua Emuria anapiga, anaambiwa anapiga Biblia, anachambua Biblia kwa sana. Alafu kuna jamaa anakwenda kwa jina Elda Mabonga kutoka pande za Bungoma. Anakanyaga familia bwana, anakanyaga familia kabisa na kuambia mama na baba kaa vizuri, ndio pia watoto wakae vizuri. Sasa wewe kama unataka kupita pale, alafu pia yuko jamaa fulani anafundisha pia afya, anaambia kwamba ukikunywa maji glasi 8 ngoja tena kesho usipitishe. Lakini anasema usinywe kidogo, unaweza pitisha kidogo lakini usinywe kidogo. Sasa msikilizaji, wewe pita pale alafu itakuwa inapendeza kwa sana. Lakini hapa nimerejea kuhakikisha kwamba kipindi kizima msikilizaji tunakwenda nalo nalo. Nimekuona Mama Grace Sunday anasema kwamba hiyo hiyo taarabu hiyo inanikumbusha mbali bwana, nikiwa pale sehemu za mwambao pale. Ati anasema akiwa Shanzu, anasema sasa leta moja utalijua jiji, alafu mimi nikwambie vile tulikuwa pale Shanzu nini kilikuwa kinafanyika. Nami nasema mami, kwa heshima yako mimi ni nani? Mimi ni nani? Kwenda kwa jina utalijua jiji bwana. Ni vitu kama hivyo msikilizaji, nakuja tu ndani ya Radio Safari Kenya 87.9. Alafu kumbuka nikirejea nimekuahidi ya kwamba nitakuwa naingia moja kwa moja katika mapishi ya kwetu. Yaani tutakuwa tunapika bwana, tutakuwa tunapika kupika. Sasa we kama hujawahi pikiwa chakula, tulia, tuna Papa Nick hapa, tutakuwa tunapikiwa chakula kizuri kabisa. Leo kwanza tunakula, leo tunakula, leo tunakula. Lakini kabla tuanze kukula, ananiambia bwana hapa ya kwamba lazima tuanze kukaribia karibia kwenye masaa ya lunch. Radio Safari Kenya, hello.
Vipi mtu wangu?
Nipo salama kabisa.
Ya, bila shaka unaongea na Tano wa Kamwe County Elgeyo Marakwet.
Karibu sana Elgeyo Marakwet, wanatupataje jamani?
87 87.9.
Inapendeza sana.
Radio Safari Kenya ni loud and clear. Habari ya Kitale bana?
Kitale ni kwema kabisa, tumetulia tulia tu.
Naona leo huku Elgeyo Marakwet tunashukuru Mungu, jana usiku ilinyesha, leo tumepata jua inawaka vizuri.
Pia huku kalinyesha kazuri sana, alafu naangalia angalia tu ni wanajiandaa tu kwa maonyesho, wanasema ati show Trans Nzoia, unajua watakuwa na show hapa Kitale jijini.
Naelewa mimi mwezi wa 11 hii.
Sasa ni huu mwezi tu wa 10, itakuwa ni tarehe 18. Sasa wanajiandaa tu, kila kitu kinawekwa sawa sawa. Lakini inapendeza sana jamani.
Mimi tu niko ndani ya Radio Safari Kenya, naipenda sana.
Asante.
Salamia tu mashabiki wote ile wananijua Tano wa Kamwe County ni Elgeyo Marakwet. Alafu mtu wangu unapatikana side gani Kitale?
Naam.
Kitale naijua lakini sijajua mahali
Kitale hapa ukifika mahali inaitwa Mazop Plaza bwana.
Wapi hapo?
Inaitwa Mazop Plaza opposite, kama unaangaliana na sehemu inaitwa pale county government ambapo zipo pale.
Naelewa Mazop Plaza pale iko hapo mara moja, una mabesti yangu wanafanya hapo hivyo.
Hapo sasa fourth floor bwana, utakuwa unanipata pale nimepiga miwani mieupe hapo.
Hata utanipeleka nikunywe supu ya mtura ama nikupaie. Kwani iko nini mtu wangu?
Hivyo sasa, hivyo sasa.
Alafu tukaribisha huyu mama anaitwa Magdalene Welkontia kuja kule kichwa ya mbuzi.
Kabisa kabisa, anapenda sana kwanza supu yeye namjua.
Bas, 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 na chapo mbili. Unajua chapo ya town hiyo bana, kuna siku nilipita hapo ilikuwa bado ni 2020, lakini majapo waliniambia ni 30 bob, nikasema haya, karibu nichonga viatu mtu wangu.
Ehe. Hey, pole sana, lakini kuna sehemu nyingine hapo kando kabisa nimeona ni 20, alafu kila unashiba vizuri.
Bas, kumbe hata wewe wache mimi nitafute tu float mzuri.
Yes sir.
Alafu tena nipeleke kwa kila kona, mambo itapendeza.
Asante sana jamani. Kutoka pande za Elgeyo Marakwet. Ai, anasema kwamba yupo ndani. Anawakilisha msikilizaji 01105326 07805326. Yani ni lunch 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 lunch. Nikirejea nitakuwa napika kupika. Kwani iko nini? Unajua kuna watu wanafikiria oh, sijui Nick Situma na hii uzee wake hajui kupika. Ai, miaka 52 lakini kupika kijiko bwana. Ai, bado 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 bado. Sijafika kuretire. Sijaenda retirement bwana. Unajua Mama Rosemary alitrain sana. Mama Rosemary ulipo kongole sana. Pamoja na Mzee Francis mwenyewe walitrain kijana kupika bwana. Akipika utashangaa iko nini. Radio Safari Kenya, hello. Hello Radio Safari. Anabanduka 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 pale. Lakini najua atakuwa anarejea.
Hivi vitu tunavifanya msikilizaji mpaka mida ya saa 7 pale, lakini nikirejea kwa sasa moja kwa moja jikoni tu msikilizaji naingia. Kwa hivyo tulia pale pale, nipike alafu tukule wote pamoja.
Mtamu bwana hukumpatia, bwana kapata wazimu, kashindwa kuvumilia, kwangu wakati yatimu, tiba nikampatia. Bwana kapata
Safari kazini. Baada ya kazi, karibu kwenye mapochopocho jikoni.
tiba
Njoo tupochoe mapochopocho jikoni. Safari kazini.
jionea, amri akasalimu, magoti kunipigia, nikampa vitu adimu, kwako hajajionea. Amri akasalimu, magoti kunipigia, huku akijilaumu, kwako kapotea njia, huku akijilaumu, kwako kapotea njia.
Safari kazini. Baada ya kazi, karibu kwenye mapochopocho jikoni. Njoo tupochoe mapochopocho jikoni. Safari kazini.
Leo tunapika uyoga, uyoga bwana.